Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa siku ya Jumatano, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 katika dimba la Mkapa. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba hilo kualika Namungo Football Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi, yani wamefunga mabao 19 na wao kuruhusu mabao 5, kwa maana kwamba Simba Sports Club goal difference ni mabao 14 wakiwa na alama 21 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu. Lakini kwa upande wa wapinzani wa Simba Sports Club ambao wanakwenda kukutana katika dimba la Mkapa, Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 10 sawasawa na Simba, wameshinda michezo 4, wamesare michezo mitatu na kupoteza michezo mitatu. Namungo amefunga mabao 10 naye kuruhusu mabao 9, kwa maana kwamba goal difference ni bao 1, ana alama 15 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, yani klabu hizi zimeweza kukutana mara saba, na katika mara saba hizo ambazo zimekutana, Simba Sports Club amefanikiwa kushinda mara tano huku sare zikiwa mara mbili. Namungo Football Club hajawahi kumfunga klabu ya soka ya Simba katika kipindi kile ambacho wameweza kukutana, na tokea Namungo ipande daraja basi haijawahi kumfunga klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na msimu wa mwaka 2021 2022 klabu hizi zimekutana mara mbili katika uwanja wa Mkapa. Simba Sports Club walifanikiwa kuibuka na bao 1-0 na mchezo huu ulichezwa tarehe 3 ya mwezi wa 11 2021, huku wakaja kurudiana tarehe 3 ya mwezi wa 5 2022, klabu ya soka ya Simba na Namungo zikaweza kutoshana sare ya goli 2-2. Kwa hiyo ndani ya msimu uliomalizika Simba aliibuka mbabe mara moja, huku Namungo akitoa sare ama akiambulia alama moja kwa Simba katika michezo miwili ambayo waliweza kukutana msimu uliomalizika. Sasa vilabu hivi vinakwenda kukutana tena katika msimu wa mwaka 2022 2023, huku ligi ikiwa tamu kweli kweli. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu kwa ajili ya kuwapa raha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia, kocha Juma Mgunda atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, hebu gonga like katika video hii kisha tuende sawa. Alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, kocha Juma Mgunda atakwenda kumwamini golikipa mwenye clean sheet nyingi kuliko magolikipa wote katika ligi kuu Tanzania bara. Hapa tukienda kumuongelea Aishi Salum Manula, ambapo kwa maana nyingine golikipa huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, huku fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 yani beki wa katikati atakwenda kucheza Joash Achieng Onyango, huku namba 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Viungo wawili wa juu yani double pivot, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté, huku namba 8 atakwenda kusimama Mzamiru Yasin Selemba. Kwa Kwa upande wa viungo watatu wa juu wa klabu ya soka ya Simba, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu, huku namba 10 atakwenda kusimama Moses Phiri, nambari 11 ni Augustine Okrah, huku namba 9 atakwenda kusimama Habibu Kyombo. Hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuwa majeruhi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha Namungo. E bwana, kwa busta hii ya Simba, kama unaamini Simba itashinda, hebu gonga like video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.